Future maana yake ni hatima ambayo ndio destiny. Destiny maana yake ni nini ulikusudiwa wewe kuhitimisha maishani mwako. Future ni kitu ambacho Mungu alikiweka ndani yako baada ya kuzaliwa, ambacho ni wewe peke yako unatakiwa ukitimize kwenye maisha yako. Ndio maana tabia zako mimi sina, tabia zangu mimi wewe huna. Kwa nini? Kwa sababu tabia zangu mimi zinaendana na kusudi ninayotakiwa kuitimiza kwenye maisha yangu. Umeelewa? Na tabia zako wewe zinaendana na kusudi unataka kutimiza kwenye maisha yako. Now, future yako maana yake ni maisha yako ya kesho. Okay. Mathalan tuangalie kokwa ya embe. Kokwa ya embe ukiipanda haiwezi kutoa mparachichi. Kokwa ya embe ukiipanda inatoa mwembe, na matunda yatakayotoka sio zambarau, ni embe. Sawa? Kwa hiyo future ya hili kokwa la embe ni maembe yanayotoka juu yake. Future ya kokwa ya embe ni maembe yanayozaliwa kwenye mwembe ukisha kukua na kukomaa. Hiyo ndio future. The same with you. Kama ndani yako Mungu amekuumba na huduma, let's say, ya kichungaji, maana yake mafanikio ya maisha yako yamefungwa kwenye uchungaji. Ukienda kwenye uinjilisti umebugi. Ukienda kwenye utume umebugi. Ukijaribu unabii umebugi, mpaka urudi kwenye uinjilisti au kwenye uchungaji ambao ndio kona yako. Na future yako wewe ni mafanikio yanayotokea kwenye maisha yako baada ya kulisimamia kusudi la Mungu sawa sawa ndani ya maisha yako. Umeelewa? Kwa sababu ukishindwa kusimamia Mungu alichokupa, hauwezi kufanikiwa kwa njia nyingine. Kinachofanya watu wengi wanacheza mark time kwenye maisha yao ni kwa sababu they are trying to be someone else apart from who they are born to be. If you try to be someone else ambaye Mungu hakutaka we uwe, utazunguka, utakufa maskini. Kwa sababu hamna, yani sasa wewe umepanda koko ya embe, alafu umekaa standby unangojea kuona mparachichi unaota. Haiwezi kutokea. Ndio maisha ya watu wengi sana ni chaos, kwa sababu they are trying to be engineers wakati Mungu amewaumba wawe teachers. Lakini hataki kuwa teacher kwa sababu teacher, kazi ya ualimu ni kazi ya kijinga, haina hela, haina maslahi. Yaani nikae mwalimu, nikasomea kabisa eti naenda chuo, nasomea degree of Bachelor of Education. Mimi Robert Suna nikasomea Bachelor of Education, nichukue na Masters of Education, nikae mwalimu, nashika chaki eti so history. I can't do that. I have to be an engineer. Nataka niwe mhasibu. Nataka niwe professor wa physiology of human body. That is not your corner. Ukiuliza why, babangu ni accountant, mamangu ni engineer, mjomba wangu ni nani? I have to be an engineer as well. No. Sikiza call. Vijana wengi leo wanashindwa kuchagua call, wanachagua kuchagua course za kusoma kwa sababu hawajui wito wao ni nini. Hadi course unaenda kuisomea lazima iendane na wito Mungu aliokuitia. Kwa hiyo wengi wanasoma alafu wako nyumbani. Mimi najua wasomi wengi sana wamesoma wale engineer.